Na karibu sana katika mchezo wa hatua ya 32 bora, mchezo kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Ndanda, mchezo ambao unapigwa hapa katika dimba la Ushirika mjini Moshi 2021 22. Timu zote mbili ndio zinatoka kule ndani, Polisi wakiendelea na mashindano haya. Tusubiri tuone nini ambacho kitajiri hapa tena, vijana wa Malale 50 Kea, jambo la kusubiri na kuona uamuzi akiwa anaonekana hapo Rafael Ikambi ametulizana tu tuli. Vikosi ndio kama hivyo, Polisi Tanzania wao kama kawaida, Geoffrey Msafiri, Tarik Simba, Said Juma Makapu, Darwish Saliboko ameanza leo. Baraka Nyakamange weka pira moja mzuri, Baraka Nyakamange anacheza kule Msafiri. Hiyo hapo tena nafasi. Oh! Mpira unakwenda nje off target. Ananyanyua mpira mmoja mrefu, anajaribu kucheza kule sasa. Anakataa mpira unatolewa nje. Alikuwa anakwenda kule. Weka mpira mmoja mrefu ndani huku sasa unagongwa kichwa mpira lakini unakwenda nje. Wanai control pembeni Datus Peter sasa, Peter Datus. Imewekwa nzuri kweli kweli sasa. Nzuri Deus Dadis Cosmas, lakini mpira unachezwa unaondoshwa ule. Anaambia ni foul. Iko chini. Anakwenda kuanzisha mpira ule. Goalkeeper Musa Kirungi. Rafael Ikambi kuzungumza na line one wake. Hassan jaribu kupita huku sasa, ajaribu kuondoka tena, weka cross ndani huku, hakuna mchezaji wote wa Ndanda, mpira unapita ule. Weka kona moja ndani huku, unagongwa, bado anaondoshwa tena katika umiliki wa Polisi. Datos Peter weka cross ndani huku, gongwa kichwa, mpira ule bado tolewa nje, goal kick. Weka kona moja ndani sasa, inagongwa kichwa mpira pale, bado unakwenda nje upande wa pili. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Mchezo kati ya Ndanda na Polisi. Ramadhan na mwamuzi Rafael Kambi anaamuru sasa kuanza kwa kipindi cha pili katika uwanja wa Ushirika hapa Moshi. Bado hakuna bao kwa timu zote mbili. Salum Mwango weka pasi mbele kule sasa, anachezwa na kutolewa nje. Unacheza tena nafasi Mayanga. Cheza pira pale, unaondoshwa kwenye hatari. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Vitalisy Mayanga. Piga pira moja mrefu sasa, wajaribu kuja Polisi, mpira na babatizo ule wanakataliwa. Hiyo hapo nafasi kwa Polisi. Oh! Wanakwenda kuandika bao la kwanza Polisi Tanzania dakika hiyo ya 64 na 5. Wanapachika pira ndani ya kimia. Wanatangulia hapa wenyeji Polisi. Monesi akiwa anashangilia kweli kweli, kiongozi wa Polisi huyu. Bao ni moja sasa kwa Polisi Tanzania. Ndanda hawajapata kitu. Shughuli imeanza tena. Hey, ilikuwa hatari ikatokea. Wanakwenda kuchonga kona Ndanda kule. Inawekwa kona ndani sasa, anagongwa mpira pale, bado nafasi inapigwa, lakini mpira unakataa ule. Inarudishwa tena ndani. Oh, go, go, go! Wana level scoreboard. Anakwenda kuchapa Zuberi Malila. Zuberi Malila anakwenda ku level scoreboard dakika moja tu mara baada ya kuruhusu bao. Ndanda wanasawazisha. Ndanda wanasawazisha. Ilipigwa pigwa ule mpira katika lango la Polisi Tanzania. Ulipigwa pigwa mpira katika lango la Polisi Tanzania. Ukaenda kuchongwa kona na hatimaye kuwekwa ndani ya kimia. Zuberi Malila tena Deus weka ndani tena nafasi kwa Polisi hiyo hapo, mzee asema ni foul. Yule piga tik-taka moja maana kweli kweli, huku Kasim Haruna cheza kuna haya Mbegu, Mbegu weka ndani, unacheza mpira pale, unaondoshwa, unakataliwa tena. Yaya Mbegu, Yaya Mbegu tena weka cross ndani huku, oh, cheza mpira pale, unaondoshwa kwenye hatari. Baraka Nyakamange jaribu kuondoka tena vyema huku Hassan Faiz cheza vizuri kweli kweli sasa huko Ibrahim Kalenzo weka ndani nafasi kwa Ndanda, lakini kamata goalkeeper Darweshi Saliboko. Said Juma unacheza vizuri sasa, unaingizwa ndani huko, unagongwa kichwa, mpira ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili, anakwenda kupachika bao la pili, ameingia punde tu Said Hamis, kama alitumwa kazi na mwalimu wake Malala 50 Kena, anakwenda kumkumbatia kule, kibingwa kweli kweli, anatembea Said Hamis anakwenda kuweka mpira ndani ya kamba. Bao la pili kwa Polisi, dakika 78, anakwenda kuwaduaza Ndanda hapa. Mabao mawili kwa Polisi Tanzania, Ndanda wakiwa na bao moja, bao la kushtukiza lile. Anajaribu kutengeneza mipango pembeni huku, weka pasi nzuri kweli kweli, kamata goalkeeper Geoffrey Msafiri, kwenda kucheza goalkeeper Geoffrey Msafiri. Mabadiliko kwa upande wa Ndanda sasa, akiwa anakwenda kwenye benchi Mohsen Mustafa jaribu kucheza sasa, nafasi nyingine kwa Polisi hiyo hapo, wanafanya nini? Weka tena nzuri, lakini anakamata goalkeeper Deusdedit Cosmas. Tena nafasi kwa Polisi hiyo hapo, ambaye alikwisha otea pembeni. Mwinjuma Bakari piga chenga nzuri kwa kweli, Bakari piga shuti ambayo inakwenda nje. Naam, safari ya dakika 90 zimekamilika. Filimbi ya mwamuzi Rafael Kambi inahitimisha pambano hili na hatimaye Polisi wanasonga mbele katika hatua ya 16 bora ama hatua ya raundi ya 5 mara baada ya kuwaondosha Ndanda katika mchezo huu. Hatua ya 16 bora wanasogea tena Polisi Tanzania.